Unakuta mchakato wa ukeketaji unaanza mapema, huwa wanafanya mwishoni mwa mwaka mwezi wa 12 mara nyingi, lakini kwa kipindi hiki cha karibuni wamekuwa wakifanya kabla ya hapo kwa wasichana, ukeketaji kwa wasichana kwa sababu ya kuogopa serikali. Kwa hiyo unaweza ukajikuta watoto hawaji shuleni, kumbe wamefanyiwa kitu cha namna hiyo, na wakati ni muda wa masomo. Mfano kipindi kile cha likizo ya corona walifanyiwa ukatili wa namna hiyo, lakini kwa kuwa walikuwa hawakupanga kwamba waanze lini wamalizie lini, kwa hiyo iliwachukua muda mrefu. Hata wakati tulipofungua bado kuna wengine walikuwa hawajapona na wengine bado walikuwa wanaendelea kufanyiwa. Lakini pia hata wakati huu kwa sababu serikali imezuia kitu hicho, wanafanyiwa tu muda wote. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtoto wa kike hajaja shuleni, wewe unafikiria amekaa tu utoro wa kawaida, lakini kumbe anauguza kidonda. Kwa hiyo hii inasababisha utoro, lakini pia inaweza ikasababisha watoto kuacha shule. Mfano mwaka jana wameacha watoto zaidi ya watano wameacha shule wa darasa la 6, la 5 na la 7, kwa sababu kwa kujiona kwamba umeshakuwa wakubwa, kwa sababu binti akishakeketwa maana yake ni kwamba ametambulishwa na jamii kwamba sasa anaweza akaolewa, anaweza akafanya majukumu yoyote yale ambayo mtu mkubwa wa kike anaweza kuyafanya. Kwa hiyo hili swala wengi wameanza kulielewa. Japo sasa shida inakuwepo kwa wazazi kwamba binti hata kama ameelewa amekubali, huwa ni kazi sana. Kuna wengine kabisa wanalazimishwa. Sasa kule kulazimishwa kunaashiria kwamba mafunzo haya yamemuingia, ameelewa. Japo sasa ile nguvu ya yeye mwenyewe kuweza kukataa unakuta haipo. Na wale watu ambao wangeweza kumsaidia ili asifikishwe kwenye ukatili ule unakuta wako mbali. Kwa hiyo kuta ndugu wote wanambana, mama, baba, mashangazi. Na sisi yani kutupatia taarifa kama hiyo kama walimu unakuta ni ngumu sana.
Mimi imezoea yenyewe kwa kuamini kwamba yani bila kumkeketa mtoto wa kike pengine wanaua mila zao au wanamfanya mtoto wa kike asiwe na heshima na asithaminiwe kwenye jamii yake au kwenye familia yake. Kwa hiyo shida ipo na wazazi wanaamini hivyo, walezi wanaamini hivyo, na hata watoto wenyewe kwa sababu wanaishi na jamii hiyo wameendelea kuamini hivyo kwamba usipofanyiwa hii tohara ukakeketwa kama mtoto wa kike huwezi ukapata heshima yoyote ile wala huwezi ukathaminiwa katika jamii. Hili swala linaathiri kwenye swala zima la ufundishaji, linaathiri kwa sababu swala la kumkeketa mtoto wa kike linamfanya yani ajione ameshakuwa mtu mzima sasa, hata kama amekeketwa mtoto mdogo darasa la 5, darasa la 6, darasa la 4, lakini anajiona ameshakuwa mtu mzima. Na unajua wakati fulani mtoto anapojiona kwamba ameshakuwa, kuna kule kujiona wakati fulani hata asisikilize mawaidha ya walimu wake wanayompatia au viongozi wake, japo anaendelea kuwa ni mwanafunzi, lakini anaweza heshima ikapungua. Kwa kweli mabadiliko yataendelea kuwepo, japo yapo machache tuseme, kwa jinsi ambavyo mmeendelea kufika hapa na mkatoa elimu kwa watoto, na sisi tukaendelea kuhamasisha kwa madarasani na vipindi vingine tumekaa nao, kama mimi nimekaa nao watoto wa kike, najaribu kuambia mawili matatu kuhusu madhara haya ya ukeketaji. Wapo ambao wanazidi kubadilika na jinsi ambavyo siku zinasogea, kwa kweli naona mwitikio upo.
Jamii zetu bado zinaona kwamba mtoto wa kike yani yeye kupata haki ya elimu hilo bado liko nyuma sana, kiasi kwamba wanajikita sana kwamba watoto wa kike wanaweka kama kitega uchumi, kwamba mtoto anapofikia umri fulani ni kukeketwa, na baada ya kukeketwa ni kuozeshwa, na wazazi wanachokilenga sana ni kwa ajili ya kupata mali. Na hawa tuliowapa elimu hawatakomea hapa, wataendelea kuwaelimisha hadi wadogo zao walioko nyumbani, wataendelea kuwaelimisha hadi marafiki zao. Kwa hiyo kwa kupitia njia hii tunaweza kuwa tumelikomboa taifa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu elimu itasambaa kote. Tuliowapa inawezekana wakawa ni wachache, lakini elimu itaenea sehemu kubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba hawa watoto wameweza kuelewa haki zao.
Tunaona huu mwaka ni ambao unagawanyika kwa mbili na koo nyingi za jamii ya Kikurya zinafanya swala zima la ukeketaji. Kwa hiyo sisi kama Hope for Girls and Women Tanzania tumejipanga kuwanusuru watoto wengi zaidi katika wilaya hii ya Serengeti.
Kwa sasa tumeanza na zoezi la elimu tukishirikiana na ofisi ya maendeleo ya jamii, tukishirikiana pia na dawati la jinsia polisi. Tunategemea kufikia shule 60 katika hii awamu ya kwanza tukiwa tunaelekea kilele cha siku ya mtoto wa Afrika. Lakini pia kwa baadaye tumejipanga na zoezi la kuanza kutoa pedi mashuleni, ikiwa pia ni kuwabaini watoto ambao wako kwenye hatari ya kukeketwa. Tumeamua kuunda hizi klabu za kupambana na masuala ya ukatili wa kijinsia katika shule zote za wilaya ya Serengeti, tukiwa tumetarget kwamba kwa sababu kupitia hizi klabu watoto wataweza kutoa taarifa kwa walimu, lakini pia watoto wataweza kupata taarifa na isitoshe watapeana elimu na wenzao na kufikisha ujumbe pia kwa jamii.
Kwa majina naitwa Veronica Lazaro Matiko, nasoma darasa la saba katika shule ya msingi Kenoko. Kwa elimu niliyoipata, nitaenda kuwashauri madogo zangu, wazazi wangu kuachana na vitendo vya ukatili kuwakeketa wasichana.
Asante sana.